Muulizaji anasema mara nyingi nimemsikia Sheikh Munir, yeye amenipa jina la utukufu, gawa mimi si katika mashekhe, mimi nanukuu kutoka mashekhe ahli ilm. Anasema nimemsikia anapojibu masuala anawatumia mashekhe wa Kiwahabi Ibn Taymiyyah, Ibn Baz, Ibn al-Qayyim na al-Albani katika kutoa fatwa au kushadidia maelezo ya jawabu zake, na ilhali hawa mashekhe wanaipinga na hawaitambui madhehebu ya Kiibadhi. Nini hikma ya kuwatumia mashekhe hawa katika kujibu masuali? Jawabu, kwanza mimi sitoi fatwa kama nilivyosema, mimi nanukuu maneno ya wenye ilmu. Na la pili linalohusiana na kuwataja hawa mashekhe aliyowataja, bila shaka wao ni katika maulama ambao wanategemewa katika madhehebu zao. Kwa hivyo ikiwa kuna kauli kutoka kwao kama ndivyokuwa nataja kauli za wengine, basi bila shaka tutazitaja kauli zao vile vile, kwa sababu madhehebu yetu inaichukua haki popote inapotokea, hata ikiwa yule ambaye amekuja naye haki si katika watu ambao wanatupenda au sisi tunawapenda. Sisi muhimu tunaangalia haki, hatuangalii watu, kama alivyosema al-Imam Nuruddin Salimi rahimahullah, wa na'khudhu al-haqqa mata narahu law kana mubghidun lana atahu. Sisi tunachukua haki popote tunapoiona au tunapoiona tunaichukua, lau kana mubghidun lana atahu, hata kama yule mtu ambaye anatuchukia kaja nayo haki hiyo. Walbatilu almardudu indana walau ata bihi alkhillu alladhi lahu istafahu, na batili ndiyo inayokataliwa kwetu hata kama atakuja nayo yule anayependwa ambaye wamemchagua katika madhehebu yetu, basi kama atakuja na batil atarudishiwa mwenyewe. Kwa hivyo kinachotazamwa ni dalili na kinachotazamwa ni haki, hata ikiwa anakuja nayo yule ambaye hatupendi sisi tunaichukua kwa sababu kaja na haki, na ikiwa atakuja na batil yule ambaye tunampenda au anatupenda atarudishiwa mwenyewe. Na kwa upande mwingine vile vile kuna watu ambao wanawatuhumu madhehebu ya Kiibadhi kwa vile hawajui dalili zao, basi wanatuhumu kila lile ambalo wanaliona linakhtilafiana na madhehebu yao, na kwa hiyo wanatuhumu kwamba hili bid'a, hili haramu, hili kadha. Kwa hivyo wakati mwingine tunataja kauli za maulama hawa ambao ndo aghlabu ndio wanaotegemewa na hao wanaoshadidia katika mambo ya kupinga bid'a mpaka kukufurisha watu. Kwa hiyo tunatajia hawa maulama wao kwamba wao nazo kauli hizo ili kuithibitisha hoja, yani kwa shahidi aliyokuwa miongoni mwa wao. Wallahu almuwaffiq.